Habari mtazamaji wa Bongo5, karibu katika Music Facts ya Bongo5 ambayo inakupatia mambo kadhaa usiyoyajua kuhusiana na msanii fulani. Leo nitakujuza mambo 8 usiyoyajua kuhusiana na Aslay. Baada ya Rayvanny na Dogo Janja katika Music Fact, leo tungependa kukufahamisha machache kuhusiana na Aslay. Kupitia Music Facts ya Bongo5 tunakusogezea mambo 8 usiyoyajua na ya kawaida kuhusu mwanamuziki Aslay ambayo si rahisi mtu mwingine kuyabaini. 1. Tangu Aslay kuondoka Yamoto Band amemshirikisha msanii mmoja katika nyimbo zake ambaye ni Khadija Omar Kopa katika wimbo uitwao Usitie Doa. 2. Wimbo mrefu zaidi wa Aslay ni Likizo. Wimbo huu una dakika 4 na sekunde 29. Pia wimbo mfupi zaidi ni wimbo wa Baby ambao una dakika 3 na sekunde 9. 3. Kwa kipindi cha takriban miezi 11 iliyopita, yaani Aprili 10 mwaka 2017 hadi Februari 2 mwaka 2018, Aslay ametoa nyimbo zipatazo 15, sawa na wastani wa wimbo mmoja kila mwezi. 4. Nandy ameimba maneno mengi zaidi ya Aslay katika wimbo wa Subuheri. Nandy ameimba maneno yapatayo 110 wakati Aslay ameimba maneno 108, ikiwa ni tofauti ya maneno mawili tu. 5. Twitter ndiyo mtandao ambao Aslay ana followers wachache zaidi ukifuatiwa na mtandao wa Facebook. Katika mtandao wa Twitter Aslay ana followers 2000 tu, lakini katika mtandao wa Facebook ana followers 49,000. Katika mtandao wa kijamii wa Instagram Aslay ana followers milioni 1.6 na tayari katika mtandao huo amekuwa verified, yaani anatambulika. 6. Wimbo wa kwanza wa kundi la Yamoto Band ujulikanayo kwa jina la Yamoto, verse ya kwanza iliimbwa na Aslay, ila katika wimbo wa mwisho wa kundi hilo, wimbo uitwao Suo, verse ya kwanza iliimbwa na Beka Flavour, na Aslay alikuwa msanii wa tatu kuimba kutoka Yamoto Band baada ya Ruby ambaye alishirikishwa. 7. Licha ya kutoa ngoma mbili pamoja, Subuheri na Mahabuba, Aslay hajawahi kumshirikisha Nandy katika wimbo wake wowote na wala Nandy hajawahi kufanya hivyo. Kilichofanyika ni kwamba wawili hawa wameshirikiana tu katika ngoma hizo zote mbili. 8. Wimbo wa Aslay unaoongoza kuwa na watazamaji wengi zaidi katika mtandao wa kijamii wa YouTube ni Natamba. Wimbo huu ulitoka Oktoba 4 mwaka 2017 na hadi sasa una jumla ya watazamaji milioni 5.5 katika mtandao wa kijamii wa YouTube. Asante kwa kuitazama Music Fact kutoka hapa Bongo5. Endelea kuwa nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter kwa kuandika Bongo5, lakini pia kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.bongo5.com. Asante kwa mwandaaji wa Music Facts afahamikanaye kama Peter Karo. Ni mimi msomaji wako Laila Swed, naweza kuniita Lati, Latty.